Kwanza tupunguze gharama ya kwanza tupunguze gharama ya
Na tusitishwe sisi, tusitishwe. In whose hands are we safe? In whose hands are we safe? Jeff, in whose hands are we safe? Oh God. Wengi watafunja redio zao, wengine watafunja television. They will not believe. They will not believe. They will not believe. What are you saying? What are you saying?
Katika video inayosambaa mitandaoni, Rais William Ruto akihutubia umati mkubwa wa watu huko Kuria, Migori County, aliponea chupuchupu kiatu kilichoelekezwa kwake. Akiwa katikati ya hotuba yake, kiatu cheusi kilionekana kimerushwa kutoka kwa umati wa watu kikilenga uso wake moja kwa moja.
Nchini Kenya, watu watatu wamekamatwa na maafisa wa usalama baada ya tukio la Rais William Ruto kurushiwa kiatu wakati alipokuwa akihutubia wananchi katika eneo la Kehancha katika kaunti ya Migori, magharibi mwa nchi hiyo hiyo jana. Hilary Ngati na maelezo zaidi.
Rais Ruto ambaye anazuru kaunti ya Migori alikuwa anawafafanulia wananchi mipango ya serikali yake wakati mtu ambaye hajabainika aliyekuwepo kwenye umati uliokuwa unamsikiliza kumrushia kiatu usoni, lakini kiongozi huyo akakizuia kwa mkono.
Tupunguze gharama ya
Rais Ruto alisitisha hotuba yake kwa muda mfupi kabla ya kuendelea licha ya tukio hilo.
Tulisema tupunguze gharama ya mbolea. Ni kweli ama si kweli? Si tulisema tupunguze gharama ya mbolea? Hiyo ngojea tu, ngojea, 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 wachana nao wananchi.
Tukio hilo lisilo la kawaida limetokea wakati huu serikali ya Rais Ruto ikiendelea kukosolewa vikali na wapinzani wake kwa kushindwa kutimiza baadhi ya ahadi alizotoa baada ya kuingia madarakani. Baada ya maandamano ya vijana kupinga mswada tata wa fedha wa mwaka 2024, Rais Ruto alivunja serikali yake na kuunda serikali mpya kwa kuwajumuisha mawaziri kutoka chama kikuu cha upinzani ODM kinachoongozwa na Raila Odinga kwa lengo la kuwajumuisha wapinzani wake serikali.
Kenyan people is putting here. Tayari huko wameshampiga rais. Rais kapigwa na kiatu cha uso. Rais kajipanga vizuri anaenda kuhutubia, kapigwa na kiatu cha uso. Kenya. Ha. Nyie. Hapana jamani. Tayari huko wameshampiga. Yaani ni watu ambao hawaogopi chochote lolote, wakati chochote kikitokea, wakati wowote. These people is not fear.
Hello.
Hawaogopi.
Tumetenga viatu milioni 1. Kwanza tupunguze gharama. Sasa wewe my friend, unanirushia manzi yako.
Kwanza tupunguze gharama ya kwanza tupunguze gharama ya
Rais pole, Rais pole. Aki rais amegongwa na makiatu, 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 makiatu ya matakataka. Sasa shwari, bora like mtu huwa unafikiria aje? Yaani wewe badala tu ugonge rais na cheche za maneno, unaamua umgonge na kiatu. Na hiyo kiatu yenyewe niko sure hata sio Timberland. It's either ni Crocs, Kavunja, ikienda Sahara ni gumboot ama hata sasa ni Sahara eh. Mnakuwa aje anyway? Na kiatu yenyewe by the way ikiulizwa inasema aje? Juu sasa Kenya things are getting out of hand.
Hamna kitu.
Ndio maana nakabidhi sasa hiyo makiatu ya matakataka watu wote wa Migori. Sasa ndio lazima tutawafuata vizuri, mtuambie ni nani who threw the shoe, who is rusha the ndula, nani alirusha hiyo kiatu? Sasa DCI penye mko, piga firimbi, watu wote wa Migori wapange laini, wakuja kama wamevaa viatu. Mwenye hana kiatu basi action speak louder than words. Ndio huyo, leta huyo mtu sasa hapa Yaya Center, tumwekelee mangoto vizuri, kichwa ilie vizuri, kichwa inalia kama bundi.
Baratuli mkubwa.
Na niyo machache, naomba na kuamini. Amen, amen.
Kula kiatu, kula ndura. Hey, hey. Wakenya, this too much. Anyway, before mkamate huyo mwenye alipiga President Ruto kiatu ya uso, Tafadhali DCI and police and whatever mwenye wako on that, tukamatie yule askari, yeah?
Mwenye alionyeshwa na BBC. Wacha kujisumbua kwanza kwenda mtafute kwa video nani alirusha kiatu sijui oh ni. Already mumeonyeshwa mwenye alipiga watu ama mwenye alishoot parliament na mwenye alipiga shots whatever, mwenye alipiga risasi huko parliament, mumeonyeshwa na BBC. Tukamatia huyo kwanza, huyu mwingine tutasaidia kuwatafuta. Meanwhile, kula kiatu,
Kula ndula, kula kiatu, kula kiatu, kula kiatu, kula kiatu, kula kiatu.